Madam Samia Suluhu, so that God may stand with her, so that God may empower her,
Ili Mungu asimame naye, ili Mungu amtie nguvu, ili Mungu amtumie kuleta maendeleo endelevu.
so that God may use her to bring progressive development, so that God may give her long life,
Mungu ampe maisha marefu. Taifa hili liingie kwenye uchumi wa kati wa juu,
so this country may have a middle economy and a high economy,
uchumi wa kati wa juu.
A high middle economy.
Anasimamia maono haya ni Mheshimiwa Rais.
And the one responsible for this is the president.
Tunakwenda kuomba.
We are going to pray for her.
Naomba kila mmoja aombe katika lugha yake.
Let everybody pray in your own language.
Mungu tunaamini wewe ni Mungu unayesikia.
Oh God of heaven, you are a God who hears prayer.
Taifa hili litakwenda kutabika, haitakwenda kutabisha taifa hili, ili taifa litakuwa salama.
This thing that is shall struggle. You shall not struggle this country. This country will be safe.
Tunaomba Bwana Mungu mlinde, huyu ni mwana uchumi mzuri, mtumie kuleta mawazo.
Father, protect him, God. He's a good economist. Use him to bring good plans to family.
Na Baba, tunamuinua Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mpe maisha marefu Bwana, mlinde na umtunze e Mungu, yeye pamoja na mkewe pamoja na wasaidizi wake.
Oh God, we bring the Prime Minister, Mr. Kassim Majaliwa. Father, give him long life. Protect and preserve together with his wife, oh God, and even with his
Tufanya maombi ya kuombea taifa letu na kuombea kiongozi mkuu wa taifa letu, kwa maana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye juzi Mungu amemsaidia kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama tawala. Ni jambo kubwa, na lakini pia kule kupata nafasi kubwa ya kuwa rais wa taifa kubwa hili la watu karibia milioni 60 ni majukumu makubwa sana. Tukasikia mzigo kumuombea mbele za Mungu. Kwanza tumpongeze kwa nafasi kubwa ambayo watu wengi hawakutegemea, lakini tukiamini kwamba kila jambo linalotokea limeruhusiwa na Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi ile sura ya 13 kwamba kila madaraka iliyopo imeruhusiwa na Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ameruhusiwa na Mungu kwa wakati huu. Tukaona sasa jukumu letu kama kanisa ni kusimama naye kwa kumwombea, kwa kumsema vizuri na kuweza kuwahamasisha watu wengine wote waweze kuomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, wafanye majukumu yao kwa uzuri na taifa hilo walipeleke pale ambapo linatakiwa kufika. Najua tuko mahali pazuri mpaka sasa, lakini kuna mahali Mungu anataka kulipeleka taifa hili, na ndio maana tumefanya maombi kwamba Mungu amtie nguvu Mheshimiwa Rais, na vile vile maombi ya pongezi kwa nafasi kubwa aliyochaguliwa kupata na kuisimamia, na Mungu ampe afya njema, ampe maisha marefu. Na tunaamini katika neno moja kuu kwamba kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 2 unasema, mwenye haki akiinuliwa taifa hufurahi. Tunaamini kwa sababu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu mwenye haki, anakwenda kusababisha furaha kubwa kwa Watanzania wengi, na tunakwenda kusimama naye kabisa kama kanisa siku zote kumwombea kwa dhati kutoka moyoni, ili aweze kutimiza malengo yake aliyokabidhiwa na Mungu kufanya kwa ajili ya kulipeleka taifa hili mahali palipo bora zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Mrs. Mary Kafimbi, ni katibu kiongozi wa kanisa la Highway of Holiness Church ambalo makao yake makuu ni hapa Mwanza. Ninapenda tu kumshukuru Mungu kama Mtanzania kwa jinsi ambavyo Mungu ametupa baraka ya kuwa na kiongozi wa awamu ya sita ambaye ni kiongozi mama. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni jambo la baraka kupata kiongozi ambaye ni mama. Kama mama hakuteteleka hata wakati ule alipochaguliwa kuwa rais wa nchi hii, alisimama kama mama shujaa, na kama tunavyoona hata katika Biblia tunaona wakina mama wengi ambao walisimama kwenye nafasi zao wakaweza kutetea nchi na kuifanya kuwa imeendelea vizuri mbele. Vivyo hivyo hata mama yetu hakuteteleka, alisimama kishujaa kama mwanamke. Nipende tu kuwatia moyo wa Tanzania kwamba wasikate tamaa, na wakati mwingine wasihofu kwamba pengine mama atatuyumbisha, pengine mama atatupeleka ndivyo sivyo. Mama huyu yuko imara na yuko stili, na kwa sababu ni mama na anajiamini, ana ujasiri, atatufikisha mbali.
Naitwa Dr. Rebecca Balila, mimi ni mfanyakazi wa serikali lakini ni mwamini katika kanisa la Highways of Holiness Church hapa Mwanza, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Kitu ambacho watu walishindwa kukiamini ni kwamba wanawake wanaweza kufanya vizuri, lakini mimi mwenyewe ninajiamini kama mwanamke kwamba ninaweza kufanya vizuri, na ninaamini tukipata kiongozi mwanamke hakuna shida yoyote, hakuna jambo lolote takaloteteleka. Na kwa maana hiyo siamini katika mfumo dume kwamba lazima rais awe mwanaume ndio nchi iweze kusonga mbele, kwa sababu Kila mahali ambapo tumeona wanawake wakichukua uongozi wamefanya vizuri. Hata ukiangalia mawaziri, wizara nyingi ambazo zinasimamiwa na wanawake mara nyingi zinafanya vizuri. Kwa hiyo bwana, ninachotaka kuambia wananchi na taifa kwa ujumla ni kwamba wanawake wanaweza kufanya kitu chochote kile kuliko hata wanaume.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.